Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye mdahalo wa Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia masuala ya viwanda na uzalishaji. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tumemsikiza Rais William Ruto hapo akiwa anazungumzia masuala ya kuimarisha uzalishaji haswa kilimo. Lakini kuna jambo ambalo Wakenya wengi wanajiuliza wakati ambapo tunajadili masuala ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023, kuna haya mambo ambayo yanahitajika kuhakikisha uzalishaji. Alando alikuwa ameyataja stima, bidhaa za mafuta, mbolea na mambo kama hayo. Lakini kuongezwa kwa asilimia ya VAT kutoka 8 hadi 16, je, itakuwa na athari gani kwa viwanda na uzalishaji, Clement?
Mwanzo kabla ni lijibu hilo swali lako, niruhusu kwanza nirudishe jambo ambalo mwenzangu kutoka Makueni amesema. Ni kweli rais wetu ni mzuri sana kwa maneno, lakini pia kwa vitendo nadhani pia rais wetu ni mzuri sana kwa hayo, sababu hii ndio bajeti yake ya kwanza. Hatuja kuwa na wakati ambao tunaweza kumhukumu rais wetu sababu hatujapata nafasi. Sasa ndio bajeti yetu ya kwanza pale kaunti na pia hapa kwa serikali kuu. Sasa rais ameshasema atapeana kwa kila kaunti milioni 250. Mimi nitaambia watu wa Makueni na rafiki yangu hapa, endeni Makueni mjipange. Rais ameshasema tafuteni shamba, tengenezeni pesa, wekeni pesa kando, tengenezeni sheria, atawaletea pesa na nyinyi pia mtoe zile pesa. Na hivyo ndo Murang'a tumefanya. Kwa hivyo kwa sasa mi naona rais wetu ni kusema na kutenda. Nikiendelea nirudishe swali lako, ni kweli VAT kutoka 8% mpaka 16 itakuwa na athari kidogo kwa biashara zote, haswa mpaka kwa viwanda.
Kidogo.
Ni kweli kwa sababu ni vizuri ujiulize kwa nini serikali inataka kuongeza VAT kutoka 8% mpaka 16. Nitakwambia Mashirima kwamba serikali ifanye vile kwa kupenda, kwa sababu kwa sasa hivi Kenya imekuwa ikikopa madeni kutoka ile open market ambayo imekuwa ghali sana. Na sasa rais wetu vile anafanya, anajaribu kuturudisha kwa IMF ambao wanatupea fedha kwa asilimia ndogo. Lakini pia wale IMF wako na zile conditions ambazo wanawekea nchi lazima mfanye ili waweze kuwapatia zile pesa. Kwa hivyo ni kweli kwa sasa hivi VAT imekuwa chini, lakini pia yale madeni ambayo tumekuwa tukilipia, tumekuwa tukiyalipia kwa pesa mingi sana. Rais wetu anajaribu kweli tuongeze hii VAT ifike 16%, lakini sasa yale madeni ambayo tutakuwa tunapata hayatakuwa yanatugharimu pesa mingi sana, sababu ukiangalia ile balance kwa sasa hivi naweza sema ni angalau ni afueni kwetu tukilipa asilimia ingine ya VAT 8 kuliko tukope madeni ambayo tunalipia na 20%. Ni kama tumeenda kukopa kwa benki.
Lakini nitakuuliza hili, manake haya ni mambo mawili, ni kama unapeana tena unachukua. Maka unasema kuna hizo milioni 250 ambazo rais anasema kwamba atazipeleka kwenye kaunti, lakini iwapo gharama ya uzalishaji iko juu, basi huoni kama itaathiri ule uzalishaji ambao wewe unashabikia kwamba unapaswa kufanyika katika kaunti?
Ni kweli, ni kweli. Sasa kuna yale mambo ambayo umesikiza rais wetu amesema ambayo tunapatia mkulima ili aweze kuzalisha kwa bei ya chini. Mwanzo, bei ya fertilizer. Bei ya fertilizer imetoka kutoka 7,000, sasa tuna fertilizer ya bei kidogo ya shilingi 3,500. Hiyo ni 50% ya bei kupunguzwa. Ukipatia mkulima fertilizer ya bei ya chini na fertilizer ambayo inafaa, alafu umpatie mbegu ambazo zinafaa, bas alafu sasa mkulima pia apate maji kama hakuna mvua, kama vile si msimu wa mvua, umpatie maji ya kulima. Ukipatia mkulima hayo na umwezeshe kukue na kilimo, kukue na mazingira mzuri ya ukulima, bas mkulima ataweza kuzalisha. Sasa la pili ni kumpatia mkulima ile soko ya kuuza mazao yake. Na ndio hivi rais wetu anajaribu kusema. Yeye ametupatia fertilizer ya pesa kidogo. Tena sasa county amesema mjipange, mweke viwanda ili mkulima akimaliza kulima pale Katika kaunti hasumbuki kutafuta soko, tunapata soko pale pale kwa kaunti. Kama sasa masharti ambayo tumewekewa sisi kama kaunti ya Murang'a na serikali kuu, tumeambiwa kwamba tutafute areas 5 ambazo zinahusu kaunti. Kama vile mwenzangu kutoka Makueni amesema, kwetu tutaweka maziwa, kiwanda cha maziwa pale, tuweke kiwanda cha maembe sababu tuko na maembe. Na
Kile cha maziwa kiko katika hali gani?
kiwanda cha maziwa ambacho kilikuwa kimejengwa na ule gavana ambaye alikuwa amepita, hicho kiwanda kiko na shida mingi sana Mashirima. Na hivi sasa gavana wetu Irungu Kang'ata ametuachia kama county assembly ya Murang'a tujadili, tumpe mawaidha, tumwambie vile atakavyofanya na hiki kiwanda.
Kina shida gani?
Shida kubwa ya kile kiwanda ni kwamba hakikuwa kinamilikiwa na county yote. Umiliki wake haukuwa wote kwenye county, eti county imesimamia ule umiliki. Kilikuwa kiwanda ambacho kimejisimamia, ambacho kilikuwa kimeshikanisha zile cooperatives za maziwa ambazo zilikuwa
Kwa hivyo hakikuwa kiwanda cha kaunti, kilikuwa kiwanda cha kibinafsi ama sija kuelewa?
kuna tuseme leo kama county, kama kampuni za maji pale county tuko na kama Katanga Water, zile kampuni hazimilikiwi na county kwa 100%. Vile county iko na umiliki wote wa county, kwamba yule mtu ambaye ako pale ameandikwa na county, lakini unapata shareholding ya hicho kiwanda iko na shareholding ya county kubwa sana. Sasa kile kiwanda kilikuwa umiliki wake hauko kwa county, ati vile ule mtu ambaye ako pale anaandikwa na anafutwa na county. Sasa kimejisimamia kidogo, lakini county iko na umiliki pale ndani. Sasa vile usimamizi wa hicho kiwanda ulienda vibaya, madeni yakakuwa mingi kuliko zile assets ambazo kile kiwanda kiko nacho. Sasa ikakuwa ni shida kwa county, sababu pale ni kumaanisha county inatupa pesa. Sasa vile tumekuja budget ambayo tulipata ya mwezi wa 6 wa Governor Mwangi wa Iria, alikuwa amesema hicho kiwanda kiuzwe, zile pesa zirudishwe kwenye county, kiuzwe kwa wamiliki binafsi. Lakini vile tumekuja tukaona haikufanyika, ule uuzaji haukufanyika. Sasa tunakaa chini tunajadiliana na wananchi na tunajadiliana kama bunge ili tuone hatima ya hicho kiwanda itakuwa gani katika kaunti yetu, vile tutahakikisha kwamba mwananchi hatapoteza pesa. Kweli.
Momo nakuona unataka kusema.
Ndio, nina msukumo kidogo wa kuzungumza tu machache kuhusu jinsi mwenzangu. Unajua wakati tunakuja katika mdahalo tunakuja kuzungumza kuhusu maswala nyeti, maswala ambayo yanahusu mwananchi. Ili sikaonekane kwamba kuna yeyote tunapigia debe, rais ama sio rais ama mwingine. Tunakuja kusema jinsi kama sisi wakilishi wa wodi, sisi ndio wale tuko ile kwa kizungu wanaita bottom. Sisi ndio tuko kule chini.
Nyinyi ndio mko bottom, wale wengine wako up.
Sisi ndio bottom kabisa. Na kweli sisi ndio tuko bottom, nikiwa mna mwenzangu hapa. Kwa hivyo sisi yale ambayo tunazungumza hapa ni yale ya huyo mwananchi, kwa sababu leo nikitoka Makueni nimekutana na wananchi ambao wameleta maslahi yao. Kwa hivyo mambo ambayo tutazungumza ni mzuri, rais atusikize sana, kwa sababu yeye akishasema ni sisi kumpatia vile ilivyo. Ndio maana nimesema ndio anasema hivi, lakini kwa ground inakuja tofauti. Kwa mfano tukizungumza kuhusu hii mambo ya uwekezaji, tumeambiwa kwamba sasa hivi gas ndio tunateremsha, naye mwananchi anatumia mafuta ya taa na anatumia kuni, na unapata sasa mafuta ya taa inapanda ngazi inashuka. Ukiangalia, ndio nasema vitu zingine tukiangalia kwa njia hiyo huenda tusifanye ile kuachieve ambayo ile tunataka. Hiyo issue ya kuangalia mambo ya viwanda, mambo ya mafuta, gharama iko juu sana, hata wala wawekezaji, manake vitu watanunua kule nje na watatumia dola. Dola sasa hivi shilingi ya Kenya, tutaimba wimbo ni upendao, lakini kwa ground inakuwa hata wimbo chorus haimbiki kwa sababu ya ile gharama ya juu ya maisha. Hata wale wawekezaji wanaisikiza. Ndio huenda ikachukua muda ili tukafikia pahali ya kwamba tumezoea, lakini kwa sasa hivi mambo ni magumu sana hata kwa hao wawekezaji. Kwa hivyo ni maombi yetu kwa rais akijadiliana na wale viongozi wengine waangalie huyu mwananchi ambaye tulimpigania sana tukisema tunataka kumuinua, asije akaona tulizungumza kizungu lakini lugha ya nyumbani haifanyiki kule mashinani. Kwa hivyo ni jambo la maana sana wakati tunazungumza yale ambayo tunazungumza, tuzungumze tukiangalia yule mwananchi atasaidikaje, hivi viwanda vitaimarikaje, mambo ya mabarabara. Manake sasa ukiniambia kwamba hiyo land Ama hiyo shamba ambao atakuja kuwekeza pale na anauziwa pesa mingi, atanunuaje? Tuangalie mambo hiyo land, tuangalie mambo ya kuteremsha gharama ya maisha kama hao mafuta, mabarabara yatengeneze. Utaona kwamba viwanda vitaimarika sana, Mashirima.
Naam, nataka tuelekee katika kaunti ya Kisii ili tuweze kusikiza wanafanya nini huko tofauti na viwanda vyao, viwe ni vile vikubwa au zile sekta nyingine za jua kali na kuchonga vinyago kupitia soapstone. Tunaungana naye Crispin Otieno ambaye ni mwanahabari wetu katika kaunti ya Kisii. Hujambo Crispin, hivi majuzi kuna kiwanda kile ambacho kilikuwa kimefunguliwa na gavana wa kaunti hiyo Simba Arati. Je, kimeanza kuwanufaisha wenyeji?
Na msijambo Mashirima, niko katika eneo ambalo kuna kiwanda cha parachichi kilichoanzishwa siku chache zilizopita naye gavana wa kaunti hii kwa ushirikiano na serikali kuu, vile vile kwa serikali ama serikali ya Uingereza, na ni kiwanda ambacho tayari kimeanza kazi rasmi na tunajua kwamba inaendelea kuwafaidi sana wakulima wa parachichi katika eneo nzima la Gusii, na ndio maana sasa nataka tu kuhusisha waziri ambaye anahusiana na masuala ya kilimo katika kaunti hii ya Kisii kutuambia tu kuhusu kiwanda hicho cha parachichi. Hebu tuambie mpaka kiwanda hicho kimeanza kufaidi wakulima kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Asante sana. Nashukuru kwa majina, mimi naitwa Dr. Margaret Obaga. Mimi ndio waziri wa ukulima, na tuna furaha sana hapa kwetu kaunti ya Kisii kwamba sasa tuna kiwanda cha parachichi, na hapa mpaka sasa tunaweza kusema hivi kuna umuhimu mkubwa sana wa parachichi kiafya na kiuchumi. Kwa wakati huu tuna wakulima wengi sana, vikundi tuseme zaidi 700, na kwa hawa wana nafasi hii ya kuleta parachichi au sisi wenyewe au kiwanda chenyewe kwenda mahali pale wanaweka kwenye viwanda, kwa kizungu tunasema aggregation centers, na tayari tuna magari makubwa tisa. Tisa maana yake Kisii hapa tuna sub counties 9, maana yake kwa kila sub county tuna gari moja la kutembea pale na kufika pale na kuchukua parachichi. Wengi wao tunachukua alafu tunaleta hapa kwa ajili ya kutengeneza mafuta kutoka parachichi. Ndiyo.
Alafu kuwepo kwa kiwanda hicho kinasaidiaje kupunguza masuala yanayofungamana na ukosefu wa kazi hususan miongoni mwa wananchi, na ni vipi ambavyo pia inasaidia wakulima?
Asante sana. Kiwanda hichi kwa sasa kimeanza tu juzi. Nafikiri bado hatujamaliza hata mwezi mmoja, lakini mpaka sasa tumeajiri kiwanda hichi kimeajiri watu zaidi 60. Kwa nini? Kwa sababu kiwanda hichi kinafanya kazi usiku na mchana. Kuna shifts, yaani wale wanafanya usiku na wale wanafanya wakati wa mchana. Na mbali na hiyo kupitia kiwanda hichi tumekuwa na extension officers, maofisa zaidi ya 45. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba kiwanda hichi kimeleta manufaa makubwa, na bado kwa sababu bado ni kidogo, ni kichanga, tunategemea kupata manufaa zaidi kwa ajili ya kutoa ajira kwa ajili ya watu wetu na kupatia wakulima nafasi ya kuleta mazao yao. Ndiyo.
Alafu labda kama kwa serikali ya kaunti ya Kisii, wakulima watarajie nini kutoka kwa serikali ya kaunti hii?
Wakulima tayari, mbali na kutarajia, tayari wengi wameleta parachichi zao hapa. Kwa hivyo ni kufurahia hiyo. La pili ni kutarajia kuona wakulima zaidi wakileta parachichi zao, na hiyo tunaendelea kufanya kazi pamoja na kiwanda hichi ili tuone nafasi hiyo itapatikana itakuwaje hapo mbele za uso, hapa usoni.
Asante sana. Ninaye pia Mashirima, waziri ambaye anasimamia masuala ya barabara katika kaunti Masuala ya ardhi, hebu tuelezee tu uhusiano wako na idara hii ya kilimo na ni vipi ambavyo mnachangia kuhakikisha kwamba ukulima umenufaika.
Asante sana kwa kututayarishia hii presentation ya leo. Mimi kwa majina ni Grace Nyarango, mkuu wa ardhi hapa kaunti ya Kisii. Na kwa kusema tumefurahia huu mradi kwa ajili ilikuja kutokana na wenzetu huku partners wa Swed. Kwa kweli sisi tulifurahia tukapeana about 1.2 acre of land ndio wapate kuanzisha mradi, tukiwa na hakika itasaidia watu wetu wa kaunti ya Kisii. Na sana sana tumeshikana na mwenzangu wa ukulima kwa kupatia watu wetu nafasi ya kuendelea maisha. Sana sana wale wakulima, vijana wapate ajira, ndio tuone kama kaunti yetu ya Kisii itaendelea na tupatie watu pesa mfukoni.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukran sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ni mawaziri tu kutoka kaunti ya Kisii wakisema kwamba umuhimu wa kiwanda kama hichi, kiwanda cha parachichi kaunti ya Kisii, nia ni kwamba imeweza na vile vile kusaidia wakulima wa parachichi wa zao hilo ili nao pia waweze kupata jinsi ya kuimarisha zao hilo na vile vile kuimarisha hali yao kiuchumi katika kaunti hii ya Kisii. Hivyo basi ndivyo hali ilivyo Mashirima, kwako tena studio.
Naam, shukran Crispin kutoka kaunti ya Kisii ambapo ni siku chache tu zimepita tangu kufunguliwa kwa kiwanda hicho, na bila shaka siku zinaposonga ndio tutaona faida ya kiwanda kama hicho katika kaunti ya Kisii. Lakini tukirejea hapa studioni, tulikuwa tunazungumzia gharama ya uzalishaji na Alando, unaweza kutueleza ni vipi ambavyo serikali inaweza kuhakikisha kwamba gharama ya uzalishaji inadhibitiwa ili viwanda viweze kuboreshwa?
Kwanza kabisa viongozi wetu na serikali lazima ijue kwamba kuna mashindano. Kuna mashindano baina ya wenye viwanda nchini Kenya na wenye viwanda ambao wako Afrika Mashariki na nchi zingine za nje. Vitu ambazo tunatengeneza hapa zinafaa zishindane na vitu ziko nje ng'ambo. Gharama ya kutengeneza bidhaa ikiongezeka inamaanisha bidhaa zetu ziko katika bei ya juu sana, yamaanisha hatuwezi shindana. Mwananchi akienda sokoni ama akienda supermarket ama dukani kutafuta bidhaa na apate bidhaa kutoka Tanzania ni bei rahisi, atanunua hizo bidhaa, hatazingatia zimetoka wapi. Hiyo ni kueleza viongozi wetu ya kwamba kama tutaongeza ushuru kwa bidhaa zetu hapa, hatutaweza shindana na tutafunga viwanda zetu. Ukiangalia baadhi za nchi ambazo zimeendelea, zimezingatia sana viwanda vyao, zinafanya juu chini kupunguza ushuru ili viwanda vyao viweze kuendelea. India kama example moja, India ina population ya bilioni 1.4, lakini wanaweza kulisha watu wao na wa export extra food. Ethiopia jirani yetu yuko hapa, saizi wameendeleza sana kilimo, na miaka 5 ama 4 ambayo zinakuja tutakuwa tuna import wheat from Ethiopia. Nasema nini ama kwa nini nasema hivi? Tunahimiza viongozi wetu wazingatie ukulima bora na ukulima kwa wingi, tuweze kulisha watu wetu na tuweze kuexport Extra food. Na pia tuzingatie kuwa viwanda na wanyabiashara wanashindana. Mtu akiweka kiwanda chake hapa nchini haiweki tu kuuza nchini Kenya, anaweka because anajua anashindana na wengine. Mazingira mzuri itafanya tuendelee. Ushuru katika ile hali ya kutengeneza bidhaa nchini Kenya sio mzuri, sio mzuri kwetu hata kidogo. Tutatengeneza hizo bidhaa, tutalipa hiyo ushuru imeongezwa na tutapass the cost kwa mwananchi. By the end of the day ni mwananchi atalia.
Bila shaka kuna pia suala la ile human resource, vibarua, ajira ambayo kuna athari yake. Ni vipi ambavyo serikali inaweza kuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa urahisi ili kuweza kuboresha hivi viwanda? Baki hivi viwanda haviwezi kusimama bila wafanyikazi, bila binadamu kuviendesha, bila binadamu kulima na kuleta malighafi. Mumo
Viwanda vitaendelea ikiwa ile environment ya kibiashara itakuwa nzuri. Kama kwa mfano jinsi tumesema kwamba ile cost ya kuendeleza hizo viwanda ikienda chini, pia nao wananchi wengi wataweza kupata vibarua. Kwa mfano ukiangalia ile inaitwa na kimombo Economic Processing Zone ama EPZ, imeajiri wananchi wengi sana. Kwa sababu ile wanatengeneza hata haiuzwi hapa, inauzwa ng'ambo, inauzwa nje ya nchi. Kwa hivyo ikiwa hiyo cost ya production italeta chini, basi vibarua vitapatikana zaidi, lakini ikiwa itazidi kuenda juu, utaona ile turnover, I mean, watu watawachishwa kazi zaidi, na wakaweza pia kuwa ni shida sana kule. Ukulima vile nimesikia rais akizungumza, inaweza kuchangia pakubwa sana katika sio chakula peke yake, lakini pia cha kupeleka nje na kuuza mazao yetu. Lakini tunaangalia pia hali ya mazingira vile yamekuwa siku hizi. Hatutegemei mvua. Kama kwa mfano sasa hivi tumekuwa na wakati mvua ilikuwa inaendelea vizuri sana, imekuja imekatika. Nikisema ya Makueni kwa sababu nimetoka kule. Sasa isipokuwa ikinyesha kwa muda wa wiki moja, yale mahindi yalikuwa yamenawiri yataanza pia kudidimia. Kwa hivyo pia tuangalie vile nchi itaweza kuweza kuwa tuko na maji ya kuweza kunyunyizia. Hiyo pia itaongezea ile dhamana, ile dhamana katika ukulima wetu. Jambo lingine ukiniruhusu, wale legislation part of it, kama kwa mfano National Assembly. Tukiangalia mambo ya hii kinaitwa PPP, yani Public Private Partnership. Hiyo ikiweza kurahisishwa iwe inawezekana kwa urahisi, tutapata wawekezaji wengi zaidi kwa sababu itakuwa ni rahisi. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli, pengine tuzidi na kuomba, kwa sababu kabla upate hicho cheti cha kuinvest lazima upitie pia uongane, na kuna watu kuongana hawapendi. Kwa hivyo pia hili jambo la corruption likaweza pia kuzungumziwa zaidi. Kwa hiyo mambo yote ikiwezeshwa, tutaona viwanda mingi kwetu zitaendelea sana. Tuko na challenges hizo na pia tuko na opportunities nzuri sana. Na vile tunajua tunaambiwa yule ambaye anataka kile kiliko katika mvungu, ni mvunguni ama kile mvunguni, shati afanye nini?
mvunguni. Aina.
Hawezi kupata kile kilicho kwa mvunguni kama umesimama. Kwa hivyo na sisi pamoja na serikali lazima tutafute cha mvunguni kama tumeinama. Kuinama ni kutoa hizi vitu zingine zinazuia wawekezaji. Kwa sababu hiyo ndio njia tu tutasaidia mwananchi wetu, Mashirima.
Naam. Na kwa sababu Clement alikuwa amesema mengi kuhusiana na kwamba haya mambo yote ambayo serikali kuu inasema kuhusiana na kaunti kwamba ni mambo mazuri na kuna matendo. Tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea Clement, ningependa utuambie, maana Wakenya wamekuwa wakisema wanataka kuambiwa ukweli. Unaposema tutaona matendo katika muda usiokuwa mrefu, huu muda ni upi? Lakini kwanza tupumzike kidogo tupate matangazo ya kibiashara, kisha tutarejea na mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti.
You and your hair.